Katika juhudi za kupunguza ajali barabarani, kamanda wa trafiki Daktari Frederick Ochieng amesema kwamba maafisa wa trafiki watatumia vifaa vya kupima kasi barabarani almaarufu speed gun, vipima pombe almaarufu alcoblow katika kipindi cha Krismasi ili kuwakamata madereva wanaovunja sheria. Akizungumza baada ya mkutano na makamanda wa trafiki wa eneo la Mashariki, Daktari Ochieng aliwataka madereva kufuata sheria za trafiki ili kupunguza ajali.
Pia waendeshaji ya magari ambao saa zingine wanaendesha magari wakiwa walevi. Wakati huu tumejipanga, tuko na hiyo mambo ya alcohol blow, itakuwa ina test kila mwendeshaji akiwa kwa barabara, na pia tuko na mambo ya speed gun ambayo itakuwa inatumika na officers wa traffic kwa barabara fulani mahali zinakuanga na maajali, ambayo zitakuwa inaweza kuona gari kwa distance fulani na ile speed ambayo inaendeshwa. So unaweza kuwa ukiendesha kwa speed ukifikiria kwamba hauonekani, lakini speed gun itaweza kukuwezesha kujua speed ya gari. So waendeshaji ya gari wa observe their speed limit, na pia waweze kuendesha gari wakiwa walevi, na pia wasiwe na mzigo zaidi kuliko kiasi kwa gari. Hizo ndio vitu ambazo zinakuwa zina cause accident, na pia wakuwe waangalifu kwa mabarabara, sababu ziko mabarabara zetu zingine ambazo haziko kwa good conditions, wanavuka barabara mahali iko built up areas kwa town, mahali iko traffic mingi ya magari, wahakikishe kwamba wanavuka barabara mahali iko designated. Kuna zile zebra crossings, ingawa zingine zinaweza kuwa zimevutika, lakini zinaweza onekana kwamba hapo ndio mahali mmekubaliwa kufanya nini, kuvuka barabara. Wawe waangalifu.